Ya kwanza nitaanza na kujaribu kuishauri serikali kwa sababu kitu tulicho nacho, bahati nzuri tuna Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anataka afanye kazi na watu ambao hawana ubabaishaji. Lakini jambo la pili, Mama Samia anataka watu waadilifu, lakini mimi pia ni mwadilifu. Kwa hiyo nitaendelea kuwashauri viongozi wenzangu, tufanyie watu uadilifu, tusiwasumbue, tusiwatese, tuwafanyie jinsi mama yetu Samia anavyotuelekeza, ili watu wote waweze kufanikiwa kwa kiwango kikubwa, nao wawe wana Dangote.
Kwanza nipongeze jumuiya ya wafanyabiashara kwa uchaguzi waliofanya na kumpata mwenyekiti wa jumuiya yao. Lakini kama makamu mwenyekiti na diwani wa kata, nimewasikiliza na nimezisikia kero za wafanyabiashara wenzangu ambao walio wengi ni wananchi wa wilaya ya Muleba, lile ambalo linawakera, na niwahakikishie yale ambayo yako ndani ya uwezo wa halmashauri ya wilaya ya Muleba ambayo wameyalalamikia na nimeyasikia na yako ndani ya uwezo wetu, waamini tunaenda kuyafanyia kazi na kuboresha mazingira ya wafanyabiashara.
Watakuja na mimi.
Tunatarajia matokeo ya nafasi yake kama mwenyekiti kufanya kazi kubwa sana, hasa hizi changamoto ambazo zimeibuliwa na wafanyabiashara katika wilaya hii ya Muleba. Zimeibuka changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa za kisekta, ambapo nimewaelekeza sasa viongozi husika wa wilaya wazunguke kila maeneo wakusanye changamoto hizi, zile ambazo ziko katika level ya halmashauri wakae na watendaji wa serikali wa halmashauri kwa kushirikiana na viongozi ambao ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ambaye mkuu wa wilaya, mkurugenzi na Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri.
Tunataka tuliseme kama jumuiya ya wafanyabiashara, mwende field kama nyinyi viongozi na watakaochaguliwa. Maana ya kutoka ofisini kwenda kuhudumia watu, watajua kwamba hii taasisi inafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Leo tunaweza tukamchagua mwenyekiti au tukakuchagua wewe ulichaguliwa kama mwenyekiti. Usije kwa wakati wa uchaguzi, njoo tutembelee tukwambie shida ulionazo na simu yako ikawa hewani, kwa sababu watu wana shida nyingi na wengi hawajui kuzungumza hapa, wengi wanazungumza nje, lakini ukimuuliza kila mfanyabiashara changamoto zake.
Kwa kweli tuna kilio kikubwa sana sisi wafanyabiashara ya mbao, hatusikiki popote. Tunaomba mwenyekiti hiyo uende nayo utusaidie. Sisi biashara yetu inakuwa kama bangi, ukishashika kwenye ubao unazungukwa na mte.